Idadi ya watoto wanaozaliwa imekuwa ikipungua. Je, hali hii inaweza kutuathiri vipi? Inatabiriwa kuwa idadi ya watu duniani itapungua kufikia mwisho wa karne hii. Kwa mfano, idadi ya watu ya China ya bilioni 1.4 imetabiriwa kupungua hadi kufikia nusu yake. Ili kuepuka idadi ya watu kupungua, nchi nyingi zinahitaji kuwa na idadi ya watoto wanaozaliwa ya takriban watoto 2.1 kwa mwanamke mmoja. Wataalamu wanaamini kuwa nchi nyingi zitaangukia chini ya kiwango hiki kufikia mwisho wa karne hii, ukiachana na nchi chache za Afrika. Baadhi ya sababu zinazochangia kupungua kwa idadi ya watoto wanaozaliwa ni pamoja na upatikanaji wa njia za uzazi wa mpango, ajira kwa wanawake, wanawake kujikita kwenye elimu na kupanda kwa gharama ya maisha. Na wakati kuwa na watu wachache kunaweza kupunguza shinikizo kwenye masuala ya huduma, miundombinu na mazingira, pia inaweza kusababisha idadi kubwa ya wazee. Kufikia mwaka 2080, watu wenye umri wa zaidi ya miaka 65 watakuwa wengi kuliko wale wa chini ya umri wa miaka 18. Hii itamaanisha kuwa gharama za huduma za afya na mafao zinaweza kuongezeka. Na wakati watu wachache wakiwa wanafanya kazi, basi gharama kubwa itahitajika kukatwa kwa ajili ya matumizi kama haya. Na hii inaweza kumaanisha kuwa tutatumia wakati mwingi wa maisha yetu kufanya kazi. Uhamiaji wa watu kutoka mataifa mengine unaweza kusaidia kuziba mapengo katika nchi nyingi tofauti. Lakini idadi ndogo ya watoto wanaozaliwa inaweza kubadilisha kila kitu na kutengeneza ulimwengu mwingine kabisa ambao inabidi tujitayarishe kuupokea.